Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tupo kwenye uchaguzi. Wewe unasema mimi nimeenguliwa, tunaenda kwa mkurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi sio mamlaka ya rufaa ya uchaguzi huu, na mimi natoa elimu tu ya bure hapa leo, hatuchaji wala nini. Nenda kwenye kamati ya rufaa, imeandikwa katika kifungu cha 17.0, na tunasema kwa maana njema tu, kwa sababu sisi tunapenda demokrasia ya vyama vingi na tunataka tuwasaidie vyama hivi vidogo, angalau visiwe vinakosea makosa ya kawaida sana. Lakini ndugu zetu ndo kama hivyo, huwa ni wajuaji sana na nini. Hata juzi hapa bwana mmoja kutoka kule chama cha ndugu Mbowe akasema, oh, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuweka wagombea, imeweka wagombea 40% tu. Nafikiri hesabu hizo tumeshamalizana. Wagombea ambao tumeweka mpaka sasa hivi ni wagombea 332,599 na tumefunika kwenye maeneo yote. Leo hii ilikuwa niwaambieni wagombea wetu ambao tayari wameshakwenda mbele zaidi, lakini kwa sababu tunafuata sheria na kanuni, sitawatajieni kwamba katika maeneo haya hawa kwa vigezo hivi, kwa sababu vyote tunavyo na ushahidi. Tunasubiri tu mtu asogee mbele, tuje na data zetu kamili kwamba huyu hastahili hata huruma, kwa sababu pingamizi kuna kuitwa, kuna kujitetea, kuna kujenga hoja. Na sasa hivi hawa waliokuwa wamesalia, hii imepita mtandaoni, mbona wengi ameinguliwa, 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 tunawasubiri wale waliobaki wale tumeshaweka mapingamizi ya kutosha, kwa sababu wengi wao sifa hawana, kusoma na kuandika hawawezi. Na mjini hapa wengi wao ni watu wa dilidili tu, hakuna watu wana kazi zinazoeleweka, na wengi wao wako nje ya mipaka ya mitaa ambayo wanatakiwa kuwa wanaishi. Sisi sasa hivi nimesema uchaguzi ni jambo very serious na tutawekeza kiwango kile kile, lakini nataka niwarudishe tu kidogo kwenye mambo haya. Wengi hawakusoma kanuni na ni bahati mbaya sana. Jazeni fomu kwa umakini. Sisi kushinda uchaguzi wa serikali za mtaa una awamu mbili. Awamu ya kwanza, iwapo wagombea watakokuwa wamejitokeza kadhaa wakapoteza sifa, tuseme wamejitokeza wagombea wa vyama vitano, wagombea wa vyama vitatu wakapoteza sifa kwa mambo haya ya kiufundi ya uzembe, wakabaki wawili, wale watakwenda kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Lakini ikitokea wote wamepoteza sifa, kama ambavyo kipindi hiki wenzetu wamezembea kabisa, basi mgombea yule ambaye amepata amekidhi vigezo vyote vya kisheria, vya kikanuni na mwongozo, atakuwa amepita bila kupingwa. Hii si mara ya kwanza. Tena nataka tu wana CCM watembee kifua mbele. CCM kupita bila kupingwa si mara ya kwanza, na tunafanya hivyo kwa sababu kwa kweli, kwanza kwa kazi yetu nzuri ya kimaendeleo, mbili kwa kujipanga katika organization, na tatu kwa ajili ya uzembe wa wenzetu. Zote hizo ni sababu kwa nini sisi tunashinda vizuri. Nitakupa mfano wa takwimu. Uchaguzi uliopita 2014, natoa tu mfano mdogo. Wilaya ya Monduli mwaka 2014, Chama cha Mapinduzi kilipita bila kupingwa 100%, yani hatukubakisha. Kwa nini? Kule hakuna chama cha upinzani. Mimi nimezunguka wilaya yote ile, hakuna chama cha upinzani kule. Kule kulianza kuwa na upinzani 2015 mzee Lowassa alipohamia kwa hawa jamaa, na mzee kama mnavyojua amerudi nyumbani, kumenoga, amestaafu kwa ufahari. Kule kumefagiliwa CCM ni kila pahala, na ninawahakikishia kama pale kuna mtu wa upinzani anapita, kwa sababu sisi tunajua takwimu hizi pia. Yaani hii ilikuwepo 2014 na 2019 hii sitashangaa Monduli, Ngorongoro. Kwanza kufika Ngorongoro lazima uwe umejipanga na umejitoa kabisa, yani umejitoa wewe mwenyewe kufika Ngorongoro kufanya siasa.
Hakuna vyama vya upinzani kule. Mwaka 2014 tulipita bila kupingwa 100%. Kongwa 2014 tulipita bila kupingwa, na ninapenda ninapowatamka hawa niwapongeze pia, kwa sababu najua mwaka huu ni vile tu asilimia huwa hazizidi 100. Mwendo ni ule ule. Bagamoyo hapa 100% vijiji vyote. Korogwe 100% vijiji vyote. Lushoto 100% vijiji vyote. Handeni 100% vijiji vyote. Sasa nikuulize swali. Unajua mwaka 2015 vijiji ambavyo vilikuwa vimefikiwa na umeme ni 2000 tu. Sasa vijiji ambavyo vimefikiwa na umeme ni vinafika 9,000 na kitu hivi. Kwa hiyo kwa mfano hapo ukijiuliza unanielewa maana yake nini namaanisha? Nafikiri unanielewa. Sisi tunaelewana vizuri. Na tunaweka umeme mpaka kwenye nyumba ya manyasi. Sijui kama unanielewa vizuri. Nafikiri tunaelewana kwa sababu vitu hivi bwana tuambianage tu ukweli, kwa sababu ushindi wetu sisi sio wa kubumba bumba, unakwenda sambamba na kazi na uwezeshaji. Sasa ukizungumzia vitongoji navyo viko vingi, tunataka tu niwapatie takwimu kwa maana ya uchache, lakini uchaguzi wa mwaka 2014 Chama cha Mapinduzi kilishinda kwa 84% uchaguzi wa serikali za mtaa kote nchi nzima, 84%. Na nyinyi mnafahamu 2014 ndio tulikuwa tuna hali mbaya kwenye Chama cha Mapinduzi, rushwa ilikuwa imejaa, mambo ya IPTL na nini, yote mavitu haya mabaya mabaya yalikuwa kipindi hicho. Na nataka wana CCM sisi tunaelewana vizuri, msituingizie nongo hapa. Tunajirekebisha, tumejirekebisha. Tunaingia 2019, rushwa haina nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi na nchi hii. Tunamkamata papa, sangara na dagaa wakati huo huo. Sasa unategemea ile 74 inabaki pale pale? Haiwezekani. Hii lazima inapanda juu. Chama chetu cha Mapinduzi. Haya, 2014 umeme nimeshakwambia. 2014 kulikuwa kuna vituo vya afya 115. 2014 vituo vya afya 115. 2019 kuna vituo vya afya 404 nchi nzima, na ni vituo vya afya vilivyoboreshwa. Yaani maana yake vina jengo la wagonjwa wa nje, vina jengo la wagonjwa wa ndani, kuna vyumba vya madaktari, kuna chumba cha upasuaji mdogo, kuna chumba cha upasuaji mkubwa Kiingereza theater, kuna wodi ya wakina mama kwa ajili ya kujifungua, na katika vyumba vya kujifungua viko vinne na vyumba ni binafsi. Ukitoka hapo kuna wodi ya wakina mama waliojifungua, kuna chumba cha watoto waliozaliwa chini ya umri, wale Kiswahili tunaita njiti. Baada ya hapo kuna wodi ya wakina baba, kuna wodi ya watoto wadogo, kuna chumba cha kufulia nguo, tuna mashine pale ya umeme inafua nguo. Ukitoka hapo kuna chumba kikubwa cha dawa kimejaa dawa, na dawa inapatikana kwa 90%, watoto chini ya miaka 5 bure, mama mjamzito bure, wazee zaidi ya miaka 60 bure, na wengine tumewapatia kitu kinaitwa CHF, bima ya afya ile iliyoboreshwa. Zamani mwaka 2014 ulikuwa unatumia bima ya afya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mwisho. Sasa hivi ni CHF iliyoboreshwa kwa shilingi 30,000 mnatibiwa watu 6, yaani baba, mama na wategemezi 4, na mnaanzia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa. Na hospitali ya mkoa ya sasa hivi ni ile iliyoboreshwa, ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo unategemea 84 ile ile? Haiwezekani, haiwezekani. Hospitali za wilaya mwaka 2014 zilikuwa 77 tu. Leo tuna hospitali za wilaya 96. Unadhani zitakuwa zile zile 84? Haiwezekani. Barabara za lami mshaangalia? Yaani kwa mfano hapa Kijitonyama, ili eneo, hizi barabara za mchepuko hizi. Haya, tuchukulie basi wewe uone ni mbishi, ulikuwa unakaa Buguruni. Kwa ile flyover pale huone. Unategemea tukiingia kwenye kinyang'anyiro unataka kupata kitu gani pale? Si ndio jamani? Ni vizuri vitu hivi tukawa tunaambiana tu ukweli. Tukubali watu watendewe haki, lakini tusiwape faraja wasio wastahili wapinzani. Ni kweli tutashinda sana.
Kwa sababu ya kazi nzuri tumefanya. Tuna zaidi ya trilioni 1 ya miradi ya maji kote nchini Tanzania, na tunachimba ndani ya muda mfupi na mwendo mrefu tunamaliza, na mwendo mrefu kwetu ni miaka 3 kutoka sasa. Haiwezi kuwa sawa. Mikopo inayotolewa na halmashauri zaidi ya bilioni 58. Hapo kabla ilikuwa ni hivi hivi poa poa, haiwezi kuwa sawa. Kwa napenda wenzetu waelewe. Rai yangu kwa serikali, tusimamie sheria na kanuni. Huu mtindo ya watu wanakuja huku wanalalamika wamefanya nini na wanafanya vurugu, chonde chonde, tubaki kwenye sheria. Na ombi moja kwa msajili, naomba mnipelekee ndugu wanahabari, msajili atusaidie. Hivi wenzetu walikuwa na michakato ya ndani ya kupata wagombea wa vitongoji? Kwa sababu sheria inataka mchakato wa ndani uwepo. Hivi walikuwa wana mchakato wa ndani kupata vijiji na mitaa? Watusaidie, kwa sababu kama tuna vyama visivyotekeleza matakwa ya kisheria, vinawezaje kuaminiwa kupewa uongozi wa nchi ambao msingi wake ni katiba na sheria? Nakaribisha maswali. Vijijini tunaitaka serikali ifuatilie mienendo yake kwa sababu ina kila dalili ya jinai. Siku chache kabla ya kwenda kuchukua fomu. Sasa mimi sitamtaja kwa sababu mamlaka mnaweza kufuatilia. Akaunti yake ilikuwa ina zaidi ya bilioni 1 na zikaondoka siku chache kabla ya kuchukua fomu. Sasa target pale sisi tuliokuwa kule wamefuatwa wagombea wa CCM ili wapewe 300,000 wa vitongoji. Sasa tukishafika huku, mimi nataka tuulizane, bilioni 1 huyu kapata wapi? Mshahara wake wa mbunge si unajulikana? Kapata wapi? Kilimanjaro hapo. Sasa watu wa PCCB watusaidie, ndio TAKUKURU hiyo mtusaidie, unajua, kwa sababu tukianza kuruhusu uchaguzi uongoze kwa pesa tutawaonea sana Watanzania sana. Alafu sehemu nyingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.